Yote duniani au tusemee Tanzania hii ambayo atakayefikia Mayele. Na ndio maana leo umeona kwamba Mayele amefikisha mechi ya 17 amefunga magoli 3, hii ya 13 leo na mechi ya kwanza ya mzunguko wa pili goli moja, hii ya tatu.
13.
Na maana ndo goalman ambaye striker ambaye atoshikika aina yote duniani. Kwa hiyo salamu kumpeleka Fili. Fili mtoto wako mdogo yako minepi, wewe utadangadanga tu. Wewe yani wewe umekuwa kama dangadanga, kidangadanga. Wewe umwezi mtu kama Fiston kama Mayele. Mayele ana professional players. Professional ambaye inatakiwa umsifu nia yake. Huwezi kufanisha Mayele kufanisha na mtu kama Fili. Fili nani? Fili ni joka la kibisa. Joka kazi yake limekaa tu muda wote sanamu tu. Nikamwambia nenda huko limeenda. Nikamwambia nenda huko limeenda, ndo Fili unapomuona. Fiston kama Mayele ndio joka ambalo lipo kidunia linajulikana.
Lakini wanasema sasa hata msimu ulioisha kuna muda Mayele alikuwa juu, lakini baadaye Mpole akaja juu tena.
Kwani ngoja, kwani safari alikuwa nani?
Eko ile.
Alikuwa Moses Phiri.
Sasa hivi yupo juu nani?
Moses Phiri, afu ilitokea Mayele.
Akaja amekuja Mayele. Sasa wanasema ni kama watakuja kufanya comeback kwenye mechi zinazokuja.
Ah, subutu.
Hayo maneno yako, maneno unazungumza yeye, hakuzungumza Simba.
Aya.
Wewe kama wewe unazungumza kwa sababu nioji mimi. Lakini ninachokwambia ndugu mwandishi, na kuapia mbele ya Mwenyezi Mungu na hapa.
Acha kumshirikisha Mungu bwana.
Sawa kwamba Fiston Kalala Mayele ni bingwa ambaye wa msimu huu,
Hao ndio filia.
Kolo tulia kwanza.
ambaye wa kuchukua kiatu cha dhahabu,
Hizi show za kwetu sisi.
Show za kwenu kiongea huko.
ambaye Yanga Dar es Salaam Africans ni mabingwa wa kihistoria mara 29, na nakuhakikishia na kuendeleza.
KG kesho simpukule.
Sababu kwanza nia tunaye, sababu tunaye.
Tunatia tano.
Mwangalie jinsi Mayele magoli yake anakuwa ya tabu, tofauti na Fili. Fili magoli yake ya penalti mengi ya kutengenewa na kupewa. Mayele atafuta, Mayele anahitaji chochote.
Penati mliona, lakini ongelea na penati.
Kwa hiyo hii inaonyesha ishara kwamba msimu tunaenda nao kwamba
Sisi hatuna goli la penalti.
Ongelea penati.
mwana ukome, hii inaitwa mwana ukome na ukomae na ukae pembeni. Wazalamu wasema mwali kafira bwimbi, kama bimbo limefiwa kipindi hichi ambacho ni msimu ambaye cha
Ongelea na penati.
Penalti ya nani sasa?
Fiston Kalala Mayele kutetea taji lake, ambayo
Penalti ya nani?
Mbabe wa Simba.
mimi niseme tu Azam ajifunze, sababu mpira ambao anacheza Dar es Salaam Africans, Azam ajifunze, sababu kutokana kwamba kama alisuluhu na mimi mzunguko wa kwanza, kama jamani sabani kidogo basi kama alisuluhu na mimi mzunguko wa kwanza, huu mzunguko wa pili tunaenda nao.
Yanga yakishinda ni
Azamu nimemuelewa kwamba alikuwa wapi na yuko kwenye station gani ipi na yuko kwenye formation ipi. Kwa hiyo Azamu nishamjua kama yuko kwenye formation ipi. Kwa hiyo kipindi cha kukutana Azamu hiyo tarehe 25, siku ambayo tayari
Simba
Ya pilau we.
tuseme
kutakataka
Pisi Dube mbabe wake huyu. Haya mbabe wao Pisi Dube.
tayari shaweka tayari, sawa, kwamba Azamu kwamba yeye ajue kwamba Yanga ana kila sababu na ana kila nia kwamba tarehe 25 mtamkunguta nyingi.
tuseme rafiki wa Simba ni Mwarabu El Ahly, Giant mwenzie. Lad.
Yaani Azamu mtamkunguta sisi na goli 2 kuendelea mbele.
Tutamsaidia Simba alivyopigwa.
Sababu kutokana nia naye, sababu naye. Kwanza kipindi nacheza naye mzunguko wa kwanza amenizalisha.
Kamfunga Simba tutamsaidia.
Amenizalisha. Wewe sio umekutulia mbili mbili. Yaani mtoto kama unanyekana mbili imechomolewa Faisal, sitaki maneno hayo. Fiston Kalala Mayele lazima tumbukize sisi na magoli 2 au 1. Lakini Azamu nitafunga sisi na magoli 2 au 3 au 2 au 3-1 au 2-0. Ndio msimu utapokwenda naye mpaka atakamalizia msimu wa 22 23. Afe Masai for Mangati. Lazima Azam, sisi sio Azam peke yake. Hii salamu tuwapelekea Bakari Makolo. Wasio eti sisi tuli eti sisi tumemsajili jamaa, si pesa tunazo, pesa unazo wewe.
Hawa hapa. Huyu hapa moja moja hapa huyu hapa.
Milioni 200 imekushinda. Ikushinda
Kamshindo Adebayo.
milioni 1 na nukta na ushenzi wake.
Adebayo.
Wewe mchukue Manzoki Mwamzuki. Labda uchukue wale wanakula dade wale Wanzuki.
Yupo hotelini Manzoki wewe.
Unajua kwani kwambia kitu mimi unywaji. Naomba nisikize.
Huyu hapa.
Unajua kuna wanywaji pombe nakwambiaje, kuna pombe zenye halali na kwa Wanzuki. Wanzuki ambao unachukua wale wachezaji ambao wamekunywa pombe za ambazo
Wewe jamaa. Oya vipi bwana sijui.
Nataka ongea na waandishi.
hazina, yani pombe za utaputapu, yani ambao pombe taputapu, yani pombe za chafu chafu.
Roho ngumu ya nini sasa?
Umeelewa? Ndio Simba amechukua mchezaji ambao amechukua amekunywa pombe ile utaputapu, ile pombe ambayo haitamaniki na haieleweki, ndio ambaye Manzuki. Wewe huwezi kumchukua Manzuki hivi China kwa cheo kwa nini? Una nini wewe? Una pesa gani?
Hizi habari za Saido kwenda Simba umezipata lakini?
Na ndio nani?
Fundi mmoja huyo.
Saido Ntibazonki.
Ndio mchezaji upi?
Ntibazonki.
Anasema huku anamfikia huku.
Ana uwezo gani? Sisi Yanga tumemwacha kutokana hana uwezo.
Jana na huyo babu.
Hivi wewe jiulize, kuna Aziz Ki. Sawa, una Fiston Kalala Mayele, una Bobos anakuja, unamtaka nani sasa?
Baada ya nani kuondoka?
Una Bobos, una Fiston Kalala Mayele, Una nani,
Bosi utamweka wapi?
Talia baada ya wiki moja tu hapo.
una Aziz Ki, una nani, una Toto Fesa sasa mtoto sisi wa kazi gani huyo?
Talia. Faisal kekewa 100 pale na mshahara 200 shilingi 20 mama make.
Wa nini?
Nyinyi mnampa eti
Wa nini? Wa nini?
safari.
Nene nine, nene nine. Oh, oh, papa.